Leo hatuendi kuangazia mnyama, tunaenda kuangazia aina ya tabia tofauti tofauti yetu sisi binadamu.
Yes. Yes.
Na leo tunataka kuangazia watu ambao huwa wanang'orota.
Ndio.
Ni nini hasa kuhusu kung'orota ambayo sisi hatujui?
Kabisa.
Kwanza kabisa, Luchivya, watu wengi wanaong'orota unapata ya kwamba katika familia kuna watu ambao pia wanang'orota. Utapata mzazi ama utapata grandparent ambaye anang'orota. Ni kitu ambayo inabebwa pale kwa familia.
Yes.
Kisa kung'orota inaletwa sana sana na uzito wa mwili, uvutaji wa sigara na unywaji wa pombe sana sana.
Ndio. Yes. Ndio.
Tena kitu kingine unapata kwamba watu ambao wanang'orota mara nyingi utawapata wako na shida kadha kadha za kiafya. Unapata yuko na high blood pressure, unapata yuko na diabetes. Wengi wao ambao unawapata na ugonjwa hiyo utapata ya kwamba ni watu wa kung'orota.
Ndio.
Na watu ambao wanalala na wang'oroti, ya kwamba wewe Luchivya unang'orotanga, juu wewe unakaa mtu wa kung'orota by the way.
Mm.
Unapata ya kwamba mke wako mara nyingi analala tu for 3 to 5 hours.
Anakuwa affected.
Hawezi anakuwa affected, hawezi kulala zaidi ya hiyo.
Ndio.
Na inaleta mara nyingi inaleta makorofisano pale kwa familia because unajua wakati mtu hajalala vizuri unaamuka tena pia kama mudi yako haiko sambamba.
Eh. Mm. Yes.
Kwa hivyo mara nyingi inaletanga mvurutano sana pale kwa familia.
Yes.
Isipokuwa watu ambao wanalalanga na wang'oroti wanasema afadhali nilale na yeye kando yangu kushinda nisilale na yeye hata kidogo.
Ndio. Yes.
Yaani ameshazoea hiyo kelele ya kung'orota usiku mpaka usipolala kando yake, ya kwamba umesafiri umeenda road show Luchivya, mke wako anapata tabu sana, anaboeka sana pale kulala kwa sababu sasa hawezi kupata ile sound ya kung'orota.
Eh. Ndio. Anaboeka. Ndio.
Na ukiwa jinsi unavyokuwa labda mwili ukuwa ni mzito zaidi, ndivyo unavong'orota kwa nguvu zaidi.
Yes.
Unajua kuna wale wanang'orota mpaka nyumba inatetema.
Eh.
Kuna wale wa kung'orota hadi nyumba inatetema.
Ndio.
Kitu kizuri kuhusu haya yote ni kwamba kinaweza kustahimiliwa.
Yes. Mm.
Kuna gadgets nyingi sana ambazo hata naona pale kwa mtandao.
Yes.
Kuna gadgets ambazo ukiingiza pale kwa mapua inakusaidia hiyo kung'orota inapungua.
Mm.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kinaweza inaitwa kudhibitiwa, unaweza kuzuia ama kuidhibiti.
Mm. Unaweza kuzuia ama Alright. Na mimi ningependa tu kukuongezea hapa. Sasa kuna siku moja majambazi walikuwa wameenda kuiba mahali.
Yes.
Wakafika kwenye nyumba pale. Sasa wanasikiza kwanza kama watu wamelala ama hawajalala.
Hey. Hey.
Wakasikia sikia sauti nguvu ya nguvu.
Hey.